Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, thanks God kuweza kutufikisha siku nyingine hii hapa, mpenzi mtazamaji, tarehe ni 19 mwezi huu wa kwanza mwaka 2020, wazungu wenyewe wanaita 2020. Mpenzi mtazamaji, imekaribia siku, yani imebaki siku moja tu kuweza mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuweza kuzima laini ambazo hazijaweza kusajiliwa kwa alama ya vidole na kwa kutumia kitambulisho cha NIDA. Mpenzi mtazamaji, imebaki siku moja tu, lakini hali bado ni tete sana. Mpenzi mtazamaji, wananchi wanalalamika bado hawajaweza kusajili laini zao. Takriban asilimia nyingi sana ya Watanzania bado hawajafanya hivyo kutokana na zoezi limekuwa kubwa na limekuwa ni gumu sana. Wengi wanaomba kwamba zoezi hilo lingeweza kwenda kikata, yani kama ilivyokuwa zamani, kata hii kata hii kata hii, kuliko kufanya kiukanda. Kama wilaya unaenda sehemu moja, wilaya hii sehemu moja, basi kunakuwa kuna foleni kubwa, ndio zoezi linasababisha kuchelewesha zoezi hili hapo la kuandikisha. Na serikali imeshapata maoni hayo na inayafanyia kazi kutokana na Waziri Kamwele mwenyewe amesema tunalifanyia kazi hilo swala, na muda si muda basi hali hiyo inaweza Watanzania wakatangaziwa na NIDA wanaweza wakarudi katika kata na kuweza kufanya hilo zoezi vizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni taarifa nimeona nikutaarifu mapema kabla sijaanza kukusomea magazeti haya, kwa sababu imeleta shida sana na imesumbua sana Watanzania, mpenzi mtazamaji, ila serikali ya JPM ni sikivu na imewahakikishia kwamba utaratibu wapo utakuja muda si mchache, na wenyewe NIDA wanaona matatizo ya wananchi jinsi wanavyohangaika. Kwa hiyo usifikiri wamekaa kimya, wanayafanyia kazi. Mpenzi mtazamaji, basi moja kwa moja nianze kuletea vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa. Mpenzi mtazamaji, nianze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Wanakuambia Senzo aweka sawa mgao wa Simba huko kwa wa Samatta huko asilimia 20, hiyo afichua mkataba wa Samatta na asilimia 20. Katika ligi kuu leo Jumapili ni Alliance pamoja na Simba saa 10 jioni huko Kirumba. Pia nakwambia Amkeni wamepigwa tena huko kina nani hao? Au ni bwana Yanga wanakwambia yafa tena taifa, Sonso naye atibua. Anakwambia Lucy ni majanga tu. Pia anakwambia Mwaisabula ampa mbinu kali Samagol. Na katika Premier League leo Jumapili saa 1:30 usiku ni Liverpool pamoja na Man U. Wanakwambia Nandi kila kitu kipo sawa kabisa. Hili ni gazeti la michezo la Mwana Sport, mpenzi mtazamaji. Tukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia hilo dau la Real Madrid kwa Mbappe ni kufuru. Pia nakwambia wacheni waje tu. Klopp social ni lazima mtu aumie tu. Premier League leo Jumapili saa 1:30 kama nilivyokuambia ni Liverpool pamoja na Man United. Kama unavyoona hapo watu wanatoleana shombo za hapa na pale. Twende basi tuachane na magazeti ya michezo, tuingie katika magazeti ya Hard News na tukutane na gazeti hili hapa la Mtanzania. Wanakuambia Majaliwa agiza vibali kuingiza sukari visitishwe. Liverpool Man United hapatoshi EPL leo. Anakuambia kuzimwa laini za simu kuuma kila upande. Ewe, ukurasa wa 4 unaweza kusoma gazeti hapo vizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokueleza mambo ni shwari tu. Kwa hiyo hata laini zikizimwa siku ya kesho, hilo zoezi linaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ukipata namba yako basi unaenda unaifufua laini yako kama kawaida. Anakuambia Samatta kuanza kibarua na Watford Jumanne, ukurasa wa 24. Wanakuambia matajiri 8 Afrika nao wameporomoka kama Mo, ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia kwa mujibu wa gazeti la Forbes pamoja na Mo, matajiri 8 wamepanda au kushuka kwa angalau dola za Kimarekani milioni 700. Aidha, anayetajwa kuanguka zaidi katika orodha ya mabilioni ya 20 wa Afrika ni Steve Masiyiwa wa Zimbabwe. Pia anakuambia kwa nini Okello atajwi mapinduzi ya Zanzibar. Wanakuambia suruali za jeans ni pekee zinazovaliwa zaidi na kupendwa na watu wengi duniani. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania wanakuambia Mourinho bado hali tete huko Tottenham, wanakuambia Samatta kuanza kibarua na Watford Jumanne. Pia anakuambia hapa Shem awaahidi shangwe wa Tanzania. Twende katika gazeti mpenzi mtazamaji, hili hapa jingine la Mwananchi wanakuambia polisi Kenya wawatumia wafuasi wa William Ruto, wanakuambia ni agizo la Mungu kutii mamlaka ya nchi. Huyu ni katika mahubiri ya Jumapili. Wanakuambia dakika za lala salama, siku moja ya baki kabla ya laini za simu kuzimwa, hofu ya tanda na watu wasiosajili simu walalamikia ugumu wa kupata vitambulisho ofisi za NIDA. Umeona? Wanakuambia Majaliwa apiga marufuku uagizaji wa sukari Zanzibar. Anakuambia Isabel dos Santos, mwanamke tajiri anayeandamwa kwa siasa na ufisadi. Hapo anakuambia kilimo cha maparachichi cha mtajirisha, alikuwa na ajira ya kufanya usafi. Mgao wa Mbwana Samatta, ukweli ni huu hapa. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa nyuma anakuambia Kagere atupiwa mzigo wa Alliance CCM Kirumba. Wanakuambia mgao wa Samatta, ukweli ni huu hapa. Twende katika gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji, wanakuambia wazazi mbaroni kwa kuuza wanafunzi kuchunga ng'ombe. Anakuambia usajili laini hali ni tete. Anakuambia AG awaweka mguu sawa mawakili kesi za uchaguzi. Pia anakuambia nyasi kuwaka moto Kirumba, Simba Alliance. Anakuambia hapa Majaliwa akerwa gharama kubwa utalii kwa wazawa. Katika ukurasa nyuma anakuambia wachekeshaji pesa haiwezi kutugombanisha. Pia anakuambia Mourinho, Conte walianzisha dude upya, Yanga yapigwa tena. Pia anakuambia Tanzanite kuivaa Uganda kombe la dunia Taifa Leo. Wanakuambia Simba Alliance nyasi kuwaka moto huko Mwanza CCM Kirumba. Twende tucheze na ile hapa gazeti jingine la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Zitto awagomea wakazi wa Kigoma, anakuambia mbunge CCM alalamikia figisu anazofanyiwa. Wanakuambia Baba Samatta awaangukia wa Tanzania, CCM maji ya shingo. Wanakuambia JPM awaita viongozi wa wilaya mikoa Ikulu kuokoa jahazi upinzani wa ng'aka. Wanakuambia waziri mkuu azuia utoaji vibali sukari, uandikishaji wapiga kura waanza vizuri Pemba. Liverpool pamoja na Man United dimbani leo. Usajili laini za simu pasua kichwa. Katika ukurasa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia Hida amtamani Wema Sepetu, watoto waipa Baraka Alliance, Naomi Osaka kutetea Australia Open. Anakwambia wanawake under 20 mwendo ni ule ule kwa Mkapa leo. Hapo anakwambia baba wa Samatta waangukia wa Tanzania. Wanakwambia Simba Sport Club kuendelea ubabe leo. Tukicheza na gazeti jingine hili hapa la Mzalendo, wanakwambia Dr. Bashiru abaini mbinu kukuza zao la michikichi mkoani Kigoma. Wanakwambia adaiwa kumpa mimba mtoto wake. Bwana. Pia anakwambia saa chache kuzimwa laini za simu, maelfu wahaha kila kona kusajili. NIDA ya mwaga namba za vitambulisho milioni 14 kwa siku mbili kwa kampuni zote za simu nchini, yasema kazi hiyo ni endelevu. Anakwambia Majaliwa awataka Watanzania washirikiane. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia mzee Ali Samatta amuonya mwanae. Anakwambia usajili ni baada ya kutakiwa na Aston Villa Uingereza mchezaji wa soka kulipwa. Basi babake mzee Ali Samatta amuonya mwanae. Anakwambia Tanzanite piga hao Waganda. Pia anakwambia hapa Matola aitangazia kipigo Alliance. Anakwambia Minziro amjibu. Mpenzi mtazamaji, haya hapo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumapili tarehe 19 mwezi huu wa Wa kwanza 2020. Mpenzi mtazamaji, kama ndo unaingia basi kanisani, kama unaelekea kanisani, magazeti haya hapo mpenzi mtazamaji. Kama ndo unataka kwenda kanisani, basi nadhani umeshasoma magazeti haya hapa na umeshajua siku inakwenda vipi, na kama ndo unatoka kanisani, basi mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, ambayo nilikuwa nimekuwekea siku leo hii hapa ya Jumapili. Na kwa wale ndugu zetu ambao sio Wakristo, basi mpenzi mtazamaji, ni siku ya mapumziko leo. Najua umetulia nyumbani hapo na unapitia magazeti haya hapa taratibu. Mpenzi mtazamaji, nikutakie siku njema na majukumu mema, weekend njema, tukutane kesho.